Where your family?
Mm. How are they looking at you?
I was like, oh, no, you provide money for your family. So the family get money and they're like, tumenunua jana mifuko mitatu ya mchele kaleta Lava Lava, lakini yeah,
Mm.
ule wimbo wako mzuri ule nasikia nyege. No, you can talk that like a dad or mom.
Sure.
No, you can't say that. Mimi baba kai kunitamkia show ya Mwanza ile Wasafi. Blaza, hit yako moja tu Dar es Salaam stand up blaza ndo natamba nayo nikamwangalia. Kaona kweli umekuwa mdogo wangu. Wewe ulikuwa unasema unataka jina langu mimi, wewe verse yangu ya kwamba uitwe jina lako wewe leo. Tena leo unaniambia mimi na hit moja tu Dar es Salaam stand up.
Mm.
Ah, asante Lava Lava. I'm serious, I'm not talking shit. Serious, sijalewa, niko mzima.
Yeah, maji na soda.
Maji tu hapa, soda yako tena.
Eh, soda yangu, maji ya kwako.
Maji yangu na sijanywa hata, tumeweka kama urembo.
Yeah.
Maji yenyewe hata siyataki.
Utaki tena kwenye maji?
Ah, nataka mngeniletea tende.
Lakini
You know what I mean? You crazy.
eh, yeah.
Mdogo wangu, you crazy.
Sure. Sure kabisa.
Where you gonna be after your boss? Bosi wako mkigombana, mwenzio bosi wako aligombana na Harmonize, Harmonize akalipa deni, wewe utalipa nini?
Mm.
Una baa, una nini, una nini? You crazy mdogo wangu. Why you crazy?
Sure kabisa.
Msinione mimi eti blaza kafeli. You crazy. You ndo mmefeli.
Mm.
Me, I'm living like a real life.
Yeah. A noble man, yeah.
Me no life.
Yeah. Kabisa.
I'm here chilling. I'm good.
Having a good life, that's all.
Live a good life. Mwanao amenikuta mtaani.
Sure.
Live life.
People wanna show love.
Mtaani nikamwambia watu pikeni ugali hapa.
Mm.
Maana keni samaki kidogo.
Sure.
Maana naomba pilipili. Live life. I walk.
Mm.
Na kuangalia wewe unatembelea magari ambayo sio yako. Utakuja kunyang'anywa.
Kabisa.
Kaanza kutuhadisia story, tulikuwa tujui story za kina Harmonize hao, tulikuwa tujui story za kina Ali, tukaanza kutuhadisia story.
Mm. Eh.
Watu tulimkopesha milioni 500, wengine tulimkopesha milioni 600, tulimkopesha milioni gari, tulimpa wow. Sisi unajua yake, ama tulimkopesha. Kumbe, kwa hiyo mnyang'anya. You crazy.
Crazy. Ah.
Sawa? You crazy.
Sawa sawa kabisa. Okay.
Uh-huh, you crazy.
Sawa sawa. Bwana, yeah.
By the way, koma saba, koma saba, koma saba, koma saba, bonge la ngoma.
Tupeana mikono kabisa kwa tunaimba hiyo.
Ah, na mimi nalipenda.
Eh.
Tupeane na mimi.
Tuna wanacheza koma sawa, sio wanacheza na hivi.
Koma. Very nice. Very nice. Ah, hiyo kucheza hiyo siwezi cheza hiyo.
Sawa.
But very nice song.
Eh.
Lakini ipo kwenye genre gani?
Mhm.
Eh?
Mm.
Hem, tuulizane, ipo kwenye genre gani? R&B?
No.
Zouk?
Hapana.
Hip hop?
No.
Reggae?
Hapana, haipo huko.
Ipo genre gani?
Na mapiano.
Ah, hakuna mapiano.
Eh?
Ah. Mzungu sasa haelewi hii ni mweke wapi.
Mm.
Hakuna mapiano, kuna African fusion.
Okay. Yeah.
Ila Zuchu nani anataka kulicheza Sagalumba African fusion. Mimi nataka kulicheza da ta ta kila ile, that's African fusion. Na Zuchu ana nyimbo kama tano African fusion. Lakini koma saba tuweke wapi? Ndio maana tupati tuzo.
Mm.
Nisipomwambia mdogo wangu mimi ataambiwa na nani?
Hakuna kumwambia.
Nikapata tuzo gani?
Hakuna.
Bonge la video, kuna deki hata mimi mwenyewe naniona baba naona ile video. Hata mimi ningekuwepo niwe kama dancer tu na mimi.
Mm.
Kwa hiyo siku hizi siku gani? Lakini genre gani? Kwa naomba nipeleke ujumbe huko kwa S2kizzy pia.
Sure. Producer skills.
S2kizzy unapiga nyimbo gani? Usione tu kokoto koto koto pum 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 toko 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 pum.
Na watu wanacheza.
Fusion gani? Get your genre. Ndio maana South Africa wajua South hao.
Okay.
Uongo? Unajua hiyo, unajua namba mapiano hiyo, namba wewe toka hapa.
Eh, sure kabisa eh.
Mapiano hiyo toka hapa. Mapiano nasikia Nigeria huko. Naongea uongo?
Kweli kabisa. Kweli, kweli kabisa, kabisa.
Naongea uongo? Na disi hapa. Eti baba na disi.
Hapana, hujadisi.
Ama sio elimu hii?
Elimu kabisa naitoa. Eh.
What's your what genre? G E N R E. Mziki wako upo kwenye nini?
Mm.
Tukuweke atuzo.
Sio tu it's the kiss baby go pum pum wewe unapenda nini? What this?
Watu wanaumiza kichwa kukuweke wapi?
What this? To me, hii African fusion. No.
Sure.
Nandi na ile nini? Da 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 da.
Yeah.
Wow, that's African fusion. Hata ile mix ya hip wameingia watu wengine wanaimba. I love Joh Makini alichokifanya. Verse yake very nice. Na ile kwa da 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 da, that's the music. African fusion. Sijui Nasibu kwa nini haoni kama afanye African fusion, anafanya madude makali makubwa ya kutisha. Yanaishia wapi baba? Na video zako baba.
Za gharama kubwa.
Wewe una haja ya kupupa ya video inchi 50. You need to do a video. Burna Boy nyimbo yake inaongoza namba 2, na I think namba 2 kwa sasa namba 1, anafanya anaonyesha nini? Anawapa watu msaada. Uongo?
Sure.
Uongo?
Eh.
Uongo?
Anasaidia watu.
Watu. Na namba Where is your video, man?
2.
My brother, where's your video? Iko namba ngapi? Na matangazo yako tutakuona na mameno. Where's your video? Burna Boy iko namba 2, is namba 1. Uongo?
Kweli kabisa.
Anasaidia tu watu.
Video yake anasaidia watu.
Kuna yule mama yule anaongea naye, baba yule yule anasaidia watu.
Anambariki na nini.
Hajaweka meno wala nini wala sijui nini wala gari wala, anasaidia na vile imekuwa namba
2.
Alafu kuna wale what bala basi bala bala wameonyesha nini? Wanaonyesha wanamcheka tu mtu.
Yeah.
So it's not you showing us what's your life, what's your luxury life. We don't give a damn about that. We need your music. Unaimbaje? Key zako unafanyaje? Wale Ayra, si Ayra Starr. Yule aliyeshinda MTV Goja, naomba mweke, naomba.
Tyla.
My brother. Yaani vitu viko simple.
Sure kabisa.
Eh? Yaani nani?
Tyla.
You see? Yaani when she sings, she sing. Sasa wewe unataka mambo ya you never go nowhere.
Sure kabisa.
Unless kuna vitu vingine unavifanya ambavyo Mungu anakujua wewe, nakusamea lakini nitakuumiza siku. Umeelewa point yangu?
Hapo nimekuelewa kabisa.
Nakusamea ila nitakuumiza
siku moja. Lazima umie. Sawa, hapa tumeongea mengi sana CHIDBENZ kuhusiana na muziki. Katupa elimu kubwa sana. Kumbe kuna African Fusion.
Hey!
Nilikuwa sijui hiyo bro. Thank you so much kwa darasa kwanza.
Unajua Zuku huko? Unafikia MTV unajua Zuku?
Eh.
Ah, there's no Zuku.
So muziki
ni sawa na Pengo.
Eh.
Miss Tanzania wengi wa kwetu hapa wameshindwa kushinda Miss Tanzania kwa sababu na pengo. Pengo ni ukilema.
Okay. Eh.
Mdogo wangu Wema Sepetu huyo ana pengo. Na Wema Sepetu ni mzuri kuliko mwanamke wote duniani. Ilikuwa ashinde. Ah, kwa sababu kilema bwana. Ana pengo.
Sasa mbona sisi hatulioni? Na watu mchunguzi.
Ushawahi kumwangalia? Ulioni chako ya kumwangalia. Ushaka na Wema mwangalie. Wewe mrefu na mdomo. Una pengo una. Hebu muote siku. Mama mfungulie mdomo.
Kwa hiyo kuna pengo pale.
Nenda kwa Shiro anakulaga kulaga pale. Akiona kula tu mwangalie. Sepetunga yule.
Eh.
Ah, pengo. Kilema. Ushindi Miss Tanzania anakuambia umemleta kilema huko. Ah, wewe arudi.
Huyu hafai.
Lakini she's beautiful kuliko mwanamke wote duniani.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Ah, she's beautiful.
Kabisa. Wema Sepetu mzuri.
Sepetunga. Yaani mimi Sepetunga nasemaga hata mwanaume alikuwa naye hata mfai.
Anampa nani sasa?
Ah, amfai.
Hapo naona kama atakujipigia.
Mimi? Aka, ni mtu mzima wa nini Sepetunga? Ila aliyekuwa naye amfai. Na Sepetunga mwenyewe anajua anamjua Sepetunga kiburi.
Amfai.
Anajua msa mtoto mimi anifai. Yeye sote atafanyaje? Ana laini zake mwenyewe kashazipiga. Anajua nitakuja kupokelewa tu hizi simu zangu.
Kwa bro Chidi, wewe mwanamke gani anakufaa wewe?
Mimi?
Mwanamke anayekufaa wewe.
A beautiful woman, swali swala tano. Ambaye afuatilii mambo ya sijui kia shetani pumbavu haya. Ukimuuliza hata unamjua Jux, akwambia yeah. Si yule jamaa anaonesha anachonga makaburi. Anamwambia no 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 baby. No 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 no. Makaburi? But, oh, okay.
Si, au that guy anatengeneza juisi ya miwa. Na no, musician.
Mm. Mm.
Anaambia no baby, mimi sipendi muziki. Sasa mwanamke unatakiwa kuwa sio wanawake, sijui unaenda siku kumfuata Nigeria, si wapi wapi wapi, mai tu utengeneze.
Eh.
Unajua Nigeria kule wamemfanyaje yule?
Na wanasifika kwa uchawi.
Uchawi gani?
Mm.
Wewe unajua wamemfanyaje? Tuache uchawi pembeni.
Ah, ah, sasa
Umefuatilia mtaani kwao. Ah, inaweza kwa watu wamemzama mpaka basi.
ehe,
Bwawa si bwawa, kisima si kisima, bahari si bahari. Yaani ukiingia unazama mzima.
sawa sawa. Mm.
Eh, bwana, wewe unakimbia nini?
Haya, sawa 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 bro Chidi.
My sister got us. Wewe unajua unamfuata mtu Nigeria.
Sa
Okay, sawa, kwa sababu ana picha nzuri kwenye Instagram na TikTok.
mm. Mm.
Umeulizia kwao.
Mm.
Utapata ugonjwa mwingine. Unaimba manyimbo. Kwanza nimekumbuka. Hii sio lulu ndo nini?
Ololufemi.
Wamefafanua ndo maana yake nini?
Maana Ololufemi nini jamani? Huko makameramani. Maana Ololufemi ki Nigeria. Au tu Google hapo.
Upumbavu mtupu. Wimbo mbaya ule bwana.
Ololufemi.
Wewe weka mic hapa. Nani shoot kati ya wewe?
Mike lakini ipo hapo.
Wimbo mbaya. It's just mbaya.
Ololufemi
It's just because kuna wasanii wawili ambao mna nguvu, mta likes, mta views, mta fake views, mta fake nini, lakini wimbo mbaya. Bora napenda ile nini ile. Bora tu enjoy kidi kidi. That's a nice. Ila sisi fufu mesi ni mbaya. Mbaya bwana. Mzuri.
kabisa kabisa, yani
Mbaya, mbaya. Shauri lao mbaya.
Kaka Chidi
Ah, mbaya. Upate awards, upate nini, upate views, upate likes, fume mbaya. Mbaya.
ilikuwaje?
Mbaya. Fume. Sijui unaongelea nini baba.
Eh.
Unaweza kuongelea chupi ukaitamka kwa babu chupi ile. Mbaya.
Basi bro Chidi, naona kama tumalize hapa.
Folofoso foforoso foso pale.
Eh?
Yaani mmetulazimisha tu kitu kikabu tushalewa. Na pombe zetu tuanze folofofo fume. Mbaya. Mbaya.
Sawa.
Mbaya.
Eh.
Ah, wimbo mbaya.
Haupendezi.
Ila nasemaje?
Eh.
Bora tu enjoy. Kili kiki.
Ki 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 ki.
Oh, that's a nice song.
Wenyewe kabisa.
Hawilile. Siriri bye baby. Na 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 bye.
Mm. Jay Melody sauti yake.
Jamani, moyo wangu si.
Sambaratisha moyo. Eh.
Nini nini my baby.
Huo wenyewe, huo umeukubali.
Ah, unapigwa kwa sababu kuliko huyo fo. Ah, unapigwa sana.
Oh, hiyo nyimbo sasa ambayo hiyo umeimba ya Jay Melody hiyo.
Ah. My baby.
Eh.
Siri nini? Ah.
Eh. I like it. Eh.
Yule Jay Melody tulienda kwenye show Tabora.
Mm.
Mkuu wa polisi wa Tabora akatuita tukamsalimie. Bwana Chidi Benz, hao wacheza ngoma wako. Mimi simjui Jay Melody yake hapo wallahi.
Eh.
Akasema no, jamaa yule promoter, hapana, huyu ni Jay Melody. Umeona?
Mm.
Sisemi kwa ubaya, nasema ajifunze, ajifunze afu aendelee kuwa mkali. Sema leo anashirikishwa na Mr Blue na Diamond. Mr Blue na Diamond kwa wapatani, na wapatani mpaka kesho.
Yeah. Mm.
Zuga tu.
Hawapatani mpaka kesho.
Ah, mpaka kesho zuga tu.
Mr. Blue,
Anayemweka kwenye show mwenzie si mpumbavu.
lakini si kuna nini wamefanya?
Mpumbavu tu bwana, wapatani nishakwambia.
Mm? Mm?
Ah, bafu, na hawezi kupatana.
Kwa nini?
Mr Blue Heri Samir ni mdogo wangu mimi.
Eh. Okay.
Nasibu Abdul mdogo wangu mimi, through mama yake aliyeniputa.
Mm.
Umeona alama hii nyuma.
Mm.
Ilikuwa sehemu ambayo nilimkutana kwa mara ya kwanza mama yake Diamond. Wallahi na hapa mimi ilikuwa inaitwa Afri Center. Kavaa makanga ni simjui. Hakuna account, hakuna Instagram hizi hizo.
Mm.
Akaniita Maya, hujambo mambo, salama mzima. Mimi niko mimi na mtu wetu Luca Toni ambaye ndo mwenye Bongo 5.
Mm. Yeah. Yeah.
Tuko naye kwenye Y na FA ile. Habari ndio hiyo.
Mm.
Shahidi. Watu wengine wawili tuko tunakaa nao tunakula nao, siwezi kuwataja. Mabinti wawili ambao ni mabinti hapa ndo mamodo wakubwa hapa nchini.
Akaniita. Teluko alikuwa hataki. Ah, nikamwambia ngoja niende. Shikamoo, salamu, asalamu alaykum. Mimi mama yake Platinum ndo alivyonitambulisha. Naisema hiyo milele na milele. Aone mwanae, aone mama. Wanasema Chidi anaongea ukweli. Kweli nilimfuata mama yako, nilimwambia Chidi, naomba msaidie mwanangu. Sasa leo mama tena anakuwa ndo wa kwanza kwenye kunifahamia tena ni na mabalaa. Kweli una roho kweli wewe? Wewe mama.
Lakini siku na nyimbo ulifanya na mwanae?
Ah, nifanya alienda kufanya.
Ah, yani bila ridhaa yako alifanya mwenyewe.
Bila ridhaa yangu. Wewe utamshirikisha Diamond mchezo?
Ndio maana hata video sikuiona ya ile nyimbo ambayo mmefanya.
Unaweza? Wewe unaweza kumshirikisha Diamond? Gharama yake unaijua. Mimi na umaskini huu naambiwa mimi mteja navuta simu, navuta unga, navuta sasa hivi nakula mchele lakini na nini nitamshirikisha Diamond naweza wapi? Akapiga chorus bwana. Je, mimi niende kwenye wimbo wa Diamond nikarekodi? Unajua saa zingine mtu anaweza akajifanya kwamba yule anaongea tu mwenda usimu kichaa. Je, mimi wimbo wako nije nirekodi? Diamond umerekodi West Kiss baby, na mimi nije pale ni wa Diamond wewe hamna pesa, mimi kwani nikiza pesa niweze mimi? Kichani ni mtoto yule. Kichani ni. Afu kae na watu wako wananiambia mjinga yule. Au loge au nifanye nini? Shauri lako wewe, fanya unavyofanya. I'm good.
You're good.
Yeah, I'm good kama sasa hivi na miguu yangu nahangaika nayo.
Yeah.
Haya, wanasema si itakatwa. Haya, unachokiongea wewe. Kuna watu wanakaa wanacheka. Sasa mtu kama Lava Lava nikikuelekeza ati baada ya kujua da bro pale kaniambia unachukulia bro kanisema wewe Lava mimi kichani. Wewe kutoka ustazi nao sasa hivi unasuka vile nini magesa una mapombe unauza mavi unaongea unaimbia upumbavu wote ghafla mimi nakusema wewe mwenda wazimu mimi nakuelekeza sawa.
Sure, sure kabisa.
Ila ukitaka kuona kama chini nakosea P Diddy baba. Yaani P Diddy mimi nimefurahi. Kaonyesha mfano kwa kweli Chidi uko right. Nimeuliza nani wewe kama P Diddy?
Hakuna, hakuna.
Ah baba. Nimeona Prince Harry na Prince nani. Kumbe nao walikuwa kwenye party zake. Leo nimeona leo. Prince babu. So Jay-Z na marasta yake na Beyonce wake. Yaani wale wote wawili ukiwachanganya. Unawatupa chini ya mami hapo Prince hapa.
Prince kabisa.
Yuko. We nani? Baba yuko sasa hivi ninapoongea mimi niko huru na miguu yangu mibovu na nini. Natema shida yangu niko huru. Niko Lamada hapa napiga interview. P Diddy yuko jela. You guys kweli like serious ya watoto wajifunzi serious?
Hawaoni.
Bado watajiona mimi Chidi chizi? Are you serious? Mnaambiwa Rick Ross, yani Rick Ross mimi serious, mimi niko nampenda Rick Ross pia. Magoma yake Rick Ross.
Yeah.
Unaambiwa Rick Ross gay. Meek Mill yani zile hapa bado gay. Na unaambiwa magei wana nguvu kuliko chochote, lakini magei umetajwa karibia 274 sasa hivi. Magei. Kwa magei wenyewe mko na nyinyi mnatucholesha. Mapati yenu mnaofanya lazima na uwe Puff Daddy wenu. Puff Daddy yuko jela baba. Chidi Benz yuko mtaani anatembea kwa miguu. Free hapa mpaka Magomeni.
Ah?
Puff Daddy hawezi kutoka hapa mpaka Magomeni. We watamuua.
Hawezi, yuko ndani saizi, hawezi.
Watamuua kwanza.
Dunia nzima inamchukia sasa.
Hapa mpaka Magomeni. So you see that? Do people understand? Ah, by the way, nimeona tena pia leo. Si ni yule mtoto ni kimbichi tu. Ah, yule kichani.
Yeah.
Atafutia kiki hapo hapo leo. Oh, sinataja watu. Wewe unataja unajua nini? Simu yako yenyewe na nini? No, take no.
Lakini umesikia bro Chidi, kuna za chini.
Pumbavu tu. Nikishakwambia mimi pumbavu, unajua pumbavu.
Eh? Za chini kwamba Diamond alienda kule Marekani aka hang out na P Diddy.
Hainihusu. Ah, hiyo hainihusu baba.
Eh? Hujaisikia hiyo lakini? Hiyo hujaisikia?
Mimi nitaongea kuhusu Diamond when naona cha kumwambia kuhusu music yake, career na jinsi ya kumove on. Siwezi ongea Diamond kuhusu kashfa
Okay.
ama upuuzi ama ujinga. So it's about him. Aone, mimi nishamuelewa bro now.
Sure.
Hahitaji nimpe gari, chumba, nyumba wala nini wala video wala nini. I don't want that.
But the first day ulikuja pale gorofani chumba changu cha tatu pale, mimi ukaniambia my mom kanituma nije nisaidie my bro, I help you. Nikakwambia bwana, nitakwambia mimi. Nitakwambia mimi. Mambo ya P Diddy na haya ni usu baba. Diamond P Diddy. Kwanza hata sijui ipo Diamond alikutana P Diddy.
Walikutana.
Ah, sijai kuona baba. Mimi simu sina. Ah, simu sina.
Walikutana. Eh?
Simu sina.
Akamwambia tukacheki movies.
Ah, mimi na kiswaswadu simu sina.
Tukacheki movies.
Na kiswaswadu mimi.
Lakini ulikuwa na smartphone bro bwana, eh?
Baba, sio simu sina. Eh?
Sisi tuliona na smartphone bwana.
Na mimi na kiswaswadu na simu smartphone umenunulia wewe au?
Au nikupatie smartphone hapo kwenye interviews kama zawadi kwa bro Chidi.
Eh, no. Eh, nipe kama zawadi.
Ah bwana, nakutania.
Ala, unanitania tena?
Nakutania. Eh bwana, tulikuwa na bro Chidi hapa, Chidi Benz, Ilala iko mabegani mwake.
Nasema sijawahi kuona akiwa na P Diddy.
Ehe. Hujawahi kuona hiyo?
Sijawahi kuona. Nilikuwa na kiswaswadu kipindi hicho.
Kwa hujafuatilia.
Sasa nifuatilie vipi?
Taarifa huna.
Si, hata sio rafiki yangu Instagram wala taonaje?
Kabisa.
Sijamlike.
Sasa tunamalizia kwenye kumalizia. Mimi bwana, mimi napenda nikutana na mabro kama nyie na enjoy sana kwa sababu nakuwa mna maneno fulani ambayo yananijenga mimi na watu ambao wanawatizama kupitia 69 Media. Sasa mwisho kabisa wa kumalizia, bro Chidi, nataka unielekeze mimi namna ya kumapproach mtoto wa kike. Yani for the first time nakutana naye, na approach vipi mtoto wa kike yani? Nielekeze tu mdogo wako.
Ah, kwa mtoto kike anakuja hapa, akae hapa.
Eh.
Njoo kae kwenye coaching kwa approach.
Eh. Ah, hiyo nipe darasa mimi.
Ah, ndo njoo kae. Si huyu hapa kike yupo. Njoo kae. Njoo kwa approach hapa. Let's do it today. Njoo.
Anakaa hapa lakini haonekani kwenye kamera. Kaa tu hapo kwenye kamera haonekani.
Sasa ajificha na kofia tayari. Njoo kae mtoto mdogo hapa. Niko approach.
Kaa hapo kwenye kamera haonekani.
Si uonekani ushaambiwa. Njoo kwa approach hapa. Njoo kae. Kwa sababu namtaka kweli, unajua ukisema mimi nitaita masia.
Eh.
Eh, yeye anamtaka kweli bosi wenu. Njoo bwana ukae hapa. Anyway, let's assume there's a woman here.
Yeah, okay.
Unataka ni approach?
Yeah, yani unanisaidia mimi sasa bro.
Eh, unamwambia tu unapenda gazeti gani? Nipashe au Mwananchi au Mtanzania? Unaambia Mtanzania kesho inunulie moja. Au Nipashe. Maana niletee Nipashe. Sasa Nipashe nakuletea wapi? Maskani. Lazima iwe ghetto. Ndio unapomaliza mchezo wote. Unamwambia mimi na Mama James huyu hawezi kuletea maskani. Mbona pema ya kuchemsha? Niletee mawili kesho. Atakuletea wapi?
Okay.
Ghetto.
Yeah.
Omu.
Ah, kwa hiyo
But listen, watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Nimesha kusemaga mwanamke ndo Mungu, watu wakanisema. Lakini wanawake mnaona binti anapokuwa anashika mimba, alafu wale wanasema mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akuumba wapi? Juu ya gorofa au kwenye mti? Maana kuumba wale kuumba nani? Mwenyezi Mungu au yule binti mwenye tumbo? Akifa yule unakuwa mzima,
Hapana, huwezi kuishi.
damu unaoishi pale ya nani?
Ya kwake mama.
So mwanamke hahitaji kutongozwa, mwanamke anatakiwa kupende. Ukimtongoza unaweza ukawa nayo, lakini hamto last. Atakuja atagundua uliongea vitu ambavyo hufanyi. Mfano mimi kama mimi sasa hivi mwanamke akinipenda mimi, maskini ya Mungu, labda tu aseme wewe Chidi wewe handsome yule basi tu, au yule Chidi bwana hivi na hivi basi tu, umeelewa? Lakini mwanamke sio pesa. Watu wanasema ati mwanaume lazima uwe na hela, no. Au si mwanaume lazima uwe na dude kubwa si nini, no. Mwanamke anaweza akajua kabisa mwanaume wangu mimi ana dude kubwa, ana nini, ana nini, ana nini, lakini the way he take care of me,
Sure.
baba mimi nampenda. Unaelewa? Eh? So kweli ana jamaa yake fulani anabaki kichwani na bonge la dude. Lakini no, she don't feel him.
Okay.
So it's about you. Unamwangaliaje? Wala sio love, sio nini. Mwanamke katuzidi akili kila kitu.
Katuzidi ujanja kila kitu. Katuzidi nguvu, katuzidi uongo, katuzidi ukweli, mwanamke akuzidi kila kitu. Yaani wewe unapojifanya unajiingiza. Ndio angalia. Wewe sasa ndio nini? Umeelewa? Kwa hiyo kuwa wewe kweli. Aonekana umaskini hela hana, lakini bwana alipenda.
Sure.
Huwezi amini ataenda kuchukua hela kwa jitu gani, sisi gani huko, si waziri, si nani, atachukua hela zote yake anakuja kwako. Anakuta kwa geto nini anaingia. Sio umekula, sio kwa nini na life. Ah, huyu bwana, na nikamnunulie wali wa 500 huo. Wali wa 500 unajua heza unampua mchuzi bahari au wali mwenye mchikavu. Unajua wali
Chague moja eh.
mchuzi bahari unajua
Eh, yani mchuzi unajaa, yani unajaa kwenye bakuli afu wali unakuwa mdogo unautafuta hivi.
wali unautafuta unautafuta.
Na unaweza ukachota afu kula ili isimwagike ile.
Utengeneze mbaki ile laini. Mbaki sio leo bwana.
Mm, yenyewe.
Mbaki.
Baki.
Mchuzi kavu ile baki wali mwingi. Ile mwagiwa mchuzi katikati tu pale.
Eh.
Masuala ya nyama hayo hayapo kwa sababu yule mama anayeuza mwenye nyama yenyewe hana. Alipikia tu kwa ladha ya nyama lakini mchuzi wa nyama ishapikwa.
Eh, kabisa.
Zishauziwa supu asubuhi. Kwa hiyo anakununulia ule. You eat that. Anakuangalia pembeni. Na yeye anakula huo wao. Yeah, mimi napenda wanawake jamani. Naye anakula huo huo.
Okay. I get you, bro.
Lakini akienda kule kwa nini yule si nani? Kuzumkazi kazi kumsikazikiza sunani. Akuta mavyakula kibao, anaonja kidogo tu kashiba. She don't feel that. Umeelewa? Kwa hiyo wanaume msihangaike sana.
Yeah, I feel that.
Mpaka mimi mameno marasta majinsi manini aka.
Okay.
Si wanawake wote tunawala sisi hawa mjini.
Sawa. Yeah.
Sisi. Hawa wanabakiaga wachezaga ni kwenye video. Wanacheza kwenye video tu. Mambo habari mambo, naomba uje ushuti kwenye video yangu eh. Ashuti kwenye video yake. Akimaliza hapo naomba mpigie chini. Mabela karibia kuondoka.
69 Media.